Yo, it's a boy.
Naam, hujambo na karibu katika BWOY T.V, ni wako mchambuzi Bwana Jose Boy. Leo tunaangalia masuala yake Harmonize ama ukipenda Rajab Abdul almaarufu kama Harmonize TZ na majina mengine ya utani kama Konde Boy, Jeshi, Tembo. Alizaliwa Chitohori mkoani Mtwara mnamo mwaka wa 2015 mwezi Novemba, yani miaka 8 iliyopita. Kiwanda cha mziki wa Bongo Flava kilipata ingizo jipya, yani msanii mpya kwenye kiwanda hicho. Aiyola ndio wimbo wake wa kwanza rasmi akiwa kama msanii, lakini akiwa msanii wa kwanza pia kusainiwa kwenye lebo ya mziki ya WCB Wasafi chini ya ama CEO anajulikana kama Diamond Platnumz. Harmonize hakuwa msanii tu wa kwanza kusainiwa kwenye lebo, pia amehusika kwenye mapinduzi ya masuala ya uendeshaji wa kimuziki kutoka kiholela kwenda kuwa rasmi. Kuwa rasmi maana yake masuala ya kisheria, kuhusika kama mikataba, maana zamani watu walikuwa wanafanya kazi kishikaji na pia hawakuwepo mfumo wa lebo, bali yalikuwa tu makundi ya kimuziki. Unapomsifia Harmonize usisahau kumsifia lebo ya WCB Wasafi, maana ndiyo ilimwamini kwa mara ya kwanza na kumpa dhamani kuwa msanii wa kwanza kusainiwa kwenye lebo hiyo. Mwaka 2015 alisainiwa WCB na mwaka wa 2020 aliachana na lebo hiyo na kufungua lebo yake ya Konde Gang, ambapo imewahi kuwa na wasanii kadhaa akiwemo Skills, Country Wizzy, Angela, Chida, Kili na sasa ni Ibraah. Harmonize TZ kwa sasa ni msanii mkubwa wa Afrika. Amefanikiwa kufanya kazi na wasanii wengi wakubwa kama Bobby Shmurda, Yemi Alade, Diamond Platnumz, Bad Boy, Skill, Sarkodie, Eddy Kenzo na wengine wengi. Harmonize amebeba matumaini ya mashabiki na kiwanda cha Bongo Flava kupelekea muziki mbali zaidi na namna anavyopambana licha ya changamoto nyingi anazopitia, lakini amevuka. Kwa kizazi kipya, Harmonize ndio msanii mwenye albamu nyingi zaidi akiwa na albamu 5. Albamu hizo ni Afrobeat ambayo iliachiliwa mwaka 2020, High School 2021, Made for Us 2022, Visit Bongo 23, mziki wa Samia ambao umeachiliwa juzi ikiwa ni mwaka 2024, ambapo anaendelea vizuri sana. Ametoa nyimbo nyingi kubwa sana za kukumbukwa ikiwemo Kwangwaru, Bedroom Outside, Single Again na zingine mingi. Ukitaja jina la Harmonize kwa sasa ni jina kubwa sana na ni miongoni mwa A-list ya wasanii wakubwa ukanda wa Afrika Mashariki. Swali la leo la kizushi, ni kitu gani unakipenda kutoka kwa Harmonize na ngoma ipi ni ngoma yako pendwa ya muda wote? Ningependa comment hapo chini na kumbuka kushare na kusubscribe BWOY T.V hadi mida mida, ndivyo twaibuka sasa.